Harmonize bana, kama unavyojua mapenzi yake yanakuwaga ya wazi kabisa. Kama akiachwa unajua kabisa kaachwa, kama kaacha unajua kabisa kaacha, kama kapata mpenzi unajua kabisa kapata mpenzi, kama amemiss ex wake unajua kabisa kamisi. Sasa jana ameandika kitu ambacho watu wengi wameanza kujiuliza, Harmonize, sasa umemiss yupi kati ya hawa wawili ambao tunawajua sisi? Umemiss Jacqueline au Winfrida? Yani umemiss Posh Queen au Kajala? We don't know, lakini ameandika "I miss you." So maswali yamekuwa ni mengi, ni kwamba Makonde anataka arudishe majeshi kwa zamani au ni Posh Queen ambaye amemisiwa hapa. So we don't understand here, but all you know, we good. We good. Lakini tunamwombea kheri pia kwamba akirudi basi anakurudi kuwe salama, si ndio? Eh? Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Your girl Sarafina Jerry. Well, I'm here with Goldberg. Kila siku niko nao hapa na nakuhakikishia vibe lako litakuwa kama ukitumia Goldberg. Kama weekend hivyo unakuwa na mambo mengi na nini, so after a whole week busy busy na nini, weekend Jumapili unatulia sehemu fulani, hata kama sio nyumbani, unapata Goldberg kwa sababu hii haikupi mning'inio. Unajua mning'inio? Mning'inio ni hangover. Najua nyinyi mmekuwa addicted na Kiingereza, si ndio? Eh? So yeah, haikupi hangover, yani unaamka kama ulivyokuwa jana, sawa eh? So tumia hii, inapatikana kwenye liquor store zote nchini Tanzania na kwa bei rafiki kabisa ya Kitanzania. Hii ni ya Kitanzania kabisa kwa sababu inatengenezwa kwa mimea ya Kitanzania kabisa na hapa hapa nchini Tanzania. Make sure unapata Goldberg, lakini kama una umri wa miaka 18 na kuendelea, chini ya hapo, hapana. Hii hairuhusiwi kwako darling. Just make sure unafikisha umri wa miaka 18, lakini pia kama umefikisha umri, tafadhali kunywa kistaarab. Lakini pia tuko na Mtashi Motors, hawa mambo ya vipando ndo vitu vyao. Sasa kama unataka magari makali mapya kwa used, basi unayapata pale kwao Akachube Road Makumbusho, au wacheke Instagram kama mtashi_motors. Lakini pia niko na Webline Computers, au wanakuhakikishia usalama wa kifaa wanachokuuzia, lakini pia unauziwa kwa bei rafiki, bei affordable price. Wanapatikana Kariakoo, lakini pia unaweza ukawacheck kupitia namba, I mean, kupitia Instagram account yao ambayo ni webline_computers, bila kuwasahau Magic Builders International. Mimi napendaga kuwaita wafalme wa ujenzi hawa bana. Kama unajenga, make sure una consider bidhaa kutoka kwao, kwa sababu wana bidhaa tofauti tofauti, na sasa hivi wameongezea bidhaa nyingine kwenye bidhaa ambazo wanazo sokoni, inaitwa Magic Gypsum Board. Hii ni noma kabisa, unataka showcase, unataka kuiweka juu, inaweza kutumika, ni multi purpose, so make sure unapata bidhaa kutoka Magic Builders International. I was talking about Harmonize. Harmonize bana aliandika tu kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba "I miss you" and then akaweka emoji za kulia. Leo aliweka kwenye Insta story kama kawaida, reality show yake ya mapenzi iko kwenye Insta story yake. So watu bado wamebaki na question mark, like ni Kajala anazungumziwa hapa au ni Posh? Wanamzungumzia Posh kwa sababu ndo mtu ambaye recently alikuwa naye kwenye mahusiano and then wakaachana, lakini Kajala ni mtu ambaye by experience ndo analiliwaga hivi. Sijui unanikukumbusha, unakumbuka kuna ile ya Take Me Back ya mabango, tuliamka asubuhi tu tukakuta mabango and all that, lakini baadaye akawa anapeleka maua yanarudishwa, sijui machocolate, sijui nini. So yeah, rumor has it kwamba wamerudiana na Kajala, lakini I don't know much about it. Sijui anatutengeneza sasa ndo tukubali kwamba kumbe alitumia effort na nini, lakini sijui, na kama akirudiana naye it's not a case at all, kwa sababu mapenzi bana yana siri kubwa sana. Kwa hivyo wewe huwezi kujua kama sio mmoja kati ya watu ambao wako kwenye mahusiano, ila Harmonize anatuchachafya akili zetu kwamba anaandika "I miss you" ndo tupate kuumia sasa vichwa vyetu tuwaze, huyu ni Kajala, huyu ni Posh Queen. Hivi mbona Yolo hatumzungumziaji? Kwa sababu hakuwa na mahusiano naye, hata picha ya pamoja hatujawahi kuiona tangu awe na mahusiano naye, right? So yeah, tutamzungumzia Kajala na Posh Queen. All in all, we good, we good. Ukimiss mwambie "I miss you", ila wewe unahisi nani atakuwa amemisiwa hapo? Drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni Juma Koba, KB Pixel, and behind my left hand is Shabalanka Shiban Hussein. Anaitwa Lanka Ting, and this is how we do.